Mshinda wewe mtoto mdogo. Kwisha habari.
Mama. Mama, samahani, unaenda wapi? Alakuwa kabisa hali ya baba sio nzuri, na mimi nategemea kabisa ndio mtu pekee kuweza kumpa msaada. Kama hautojali, naomba basi uahirishe safari yako na tuangalie kwanza hali ya baba hapo ndani.
Hivi wewe huo ujasiri unaotoa wapi kuniuliza mimi ninakokwenda na ninaporudi? Sina kuuliza.
Mama, sio kwa ubaya, lakini mimi nimesema hivyo kutokana na hali ya baba. Na ndio mtu pekee kabisa kuweza kutoa msaada. Basi naomba tumchukue baba mama, tumpe msaada.
Sikia nikwambie. Umeniona mimi jinsi nilivyo? Hebu nitizame kwanza. Siwezi kukaa humu ndani kupoteza muda wangu kumwangalia maiti aliye hai.
Mama, unawezaje kumdhalilisha baba? Anakuwa bado ni mzima, lakini unamuita ni maiti aliyekuwa hai. Kwani mbona unashindwa kuwa na huruma na mume wako? Mbona unashindwa kuwa na huruma hata na baba mama? Mimi nikategemea kabisa ndio utakuwa mtu wa kwanza tumchukue na kumpeleka hospitali.
Wewe funga mdomo wako. Tena usije ukarudia kuhusiana sijui nampeleke baba hospitali. Hivi tukisema mababa haswa watoke, yule atatoka? Sasa nakwambia hivi, nikuona unatoa hizo fimbo zako, hizo kongolo zako, eti nampeleka baba hospitali, ndio utanijua mimi nani. Natoka. Nikirudi nakuja na sanda.
Baba, mimi naelewa hali ulionayo kwa sasa hivi sio hali nzuri, lakini japo kutokana na hali ambayo upo nayo, mimi siwezi kubali baba na kuona upo kitandani. Alikuwa na uwezo wa kufanya jambo nikakupeleka hata hospitalini nikakutibia baba. Na kila nikijaribu kumhusisha mama katika ugonjwa uliokuwa nao, mama anakuwa mkali na kunipa maneno ya ajabu. Nashindwa hata kuelewa upo umuhimu wa mama. Mama ana faida gani kwa upande wetu baba? Kuna muda najiuliza maswali mpaka naona naweza nikakukosea. Ni kipi hasa ambacho kilifanya mpaka ukachagua yule mama kumleta hapa ndani? Lakini baba, naona si sahihi, naamua tu kuachana nayo. Ona sasa hali uliokuwa nayo baba, na nashindwa kutoa msaada kabisa kupeleka hospitalini. Wewe unahisi baba, mimi nitafanyaje ili niweze kukutibia wewe?
Mwanangu, nikwambie tu, haina haja ya kujisumbua wala haina haja ya kuhangaika unihangaikie mimi kunipeleka hospitali. Wewe sasa hivi pambania maisha yako. Kwa jinsi ninavyojiona mimi, sina muda mrefu taiaga dunia, mimi nitakufa. Kwa hiyo la muhimu, jiangalie sana wewe. Mimi yangu ameshaisha, ameshafika ukingoni.
Baba, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Anakuwa sauti yako bado naweza kuisikia baba, na pumzi yako bado ipo. Mimi lazima nipambane ili nihakikishe naweza kusaidia. Lakini kusema kwamba ukate tamaa, mimi sidhani baba kama kuna haja ya kukata tamaa. Anakuwa bado Mungu yupo na sisi. Mimi ngoja nipambane baba niweze kupeleka hospitalini. Na pia nakumbuka kuna yule rafiki yako wa karibu ambao uliniambia ukipata matatizo basi inabidi nimfuate yeye kwa ajili ya kutoa msaada.
Mimi sina budi niweze kumfuata kwa ajili ya kuweza kusaidia wewe baba.
Nilishakwambia usihangaike kwa vyovyote swala la hospitali. Ili swala la hospitali achana nalo. Mimi tayari muda wangu umeshafika. Muda wowote naweza nikaiaga dunia. Ila tu nataka nikusie jambo moja. Kuwa na tahadhari sana na mama yako. Mama yako si mtu mzuri. Hakuna msaada wote atakaokupa. Iwapo mimi nitaondoka katika dunia hii, nahisi mtapitia machungu na mtapitia magumu mengi kupitia mama yenu. Kuwa makini naye.
Hapana baba, mimi bado sijakubaliana na wewe na siwezi kuruhusu utoke kwenye uso wa dunia. Mimi inabidi nifanye jambo baba. Nakuja babangu, naomba nisubiri.
Wewe unataka ukae wapi? Mbona unapenda kuharibiana mudi wewe mtoto? Hebu kaa chini. Unajua thamani yake hayo masofa?
Mama samahani.
Hebu toa mkono wako hapo kwanza. Ehe, niambie kilichokuleta.
Mama, kwa nini unashindwa kuwa na moyo wa huruma mama? Unajua kabisa baba hali yake sio nzuri na yupo ndani amelala, na ndio msaada pekee uliobakia, lakini unashindwa kuonesha moyo wako wa huruma na kumchukua na kumpeleka hospitalini. Inabidi utambue sisi sote ni wanadamu, tuna mioyo wa damu na nyama kama wanadamu wengine. Isitoshe hata anapitia maumivu. Naomba basi tumsaidie. Kuwa na moyo wa huruma, lainisha moyo wako mama. Yaani ni kwa nini unakuwa na moyo mgumu kiasi hicho? Kama tumezaliwa mara moja mama, na tutakufa mara moja. Naomba basi onyesha moyo wako mama.
Nikwambie mwanangu, mwanangu kipenzi, yule baba yako sio wa kupona. Unanielewa? Unanichosha kila siku, baba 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 baba, unanichosha akili. Tunaishi na mfu humu ndani, sijui unanielewa? Babako sio wa kupona. Hata we pia una kiharufu cha kufa kufa, we ujioni? Yaani unanitoa, yani unanitoa mudi, unanitoa. Alafu leo hii tumtoe hapa ndani tumpeleke hospitali. Kule hospitali kunahitajika hela. Akifa inakuwaje? Atatuachia madeni, humu ndani tutakula nini? Na wewe pia utakula nini? Nakuuliza.
Mama, mwenye kupanga ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio anayejua nani anastahili kuishi na nani hastahili. Sasa inakuwaje unapanga maisha ya baba? Mimi ninachokizungumza hapa mama, ni kuangalia namna gani unaweza ukampa msaada na ukampeleka hospitalini kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Lakini ndio unakuwa mtu mwenye furaha na mwenye amani hapa ndani. Huna hata wasiwasi kuhusu hali yake mama. Naomba basi tumsaidie.
Wewe usiniambie hali yake. Humu ndani natakiwa mimi nibadilishe sofa, tuwe na maisha fulani hivi mazuri. Au wewe upendi kuenjoy? Upendi kuenjoy? Kwanza niangalie mama yako nilivyokuwa beautiful. Nitakupatia baba mwingine. Tena sio baba kibonge. Baba mwenye six pack yake ya kutosha tu. Au hutaki baba mwenye six pack? Humtaki? Hebu toka hapa niondolee upuuzi wako. Baba baba kila unanichosha. Nishakwambia sitaki. Sitaki kuniambia kuhusiana na baba yako. Unanielewa? Toka. Unaondoka uondoki?
Mtoto mwingine hii. Dadi, mume wangu kipenzi. Mume wangu, unaendeleaje?
Kwa sasa naendelea vizuri tu.
Vipi ukijiangalia na hali unaoishi nayo kwa sasa?
Si jambo kabisa, si jambo.
Sasa unajua mimi nakupenda sana, mimi na wewe na mtoto wetu, nakupenda mno, ila sasa unanichosha, yaani nimechoka. Wewe sasa ushakuwa mwanaume suruali, yaani hauna kitu tena, yaani kiufupi ni mzigo.
Mbona unaongea maneno mazito kiasi hicho? Hebu kaniletee maji ya kunywa kwanza ninywe.
No. Unataka maji? Kwanza nataka mimi niwe huru na mali zangu zote za humu ndani mpaka za nje, niwe nazimiliki mwenyewe mimi, mali za kwangu mimi. We hauna kitu tena.
Unajua hata vitabu vya dini vinakataza sana kuwa na tamaa. Kwangu umekuwa na tamaa sana, na isitoshe dunia sasa hivi iko wazi. Mimi tayari shampanga mlisi wa mali zangu, shampata mlisi wa mali zangu. Mimi mali zangu zote zitalisiwa na mwanangu, na nishaweka wazi katika vyombo vya sheria na mwanasheria anasimamia hilo. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeweza kumiliki hizo mali zaidi ya mwanangu.
Oh. Kumbe ulikuwa ushafanya maamuzi mwenyewe. Sawa, usijali, nitataka kukupeleka ukaishi kwa amani huko, ila nakuletea maji. Sasa ukanishinda wewe mtoto mdogo. Kwisha habari.